Asante Pete. Ni vihoja tu, vihoja tu, visivyo na maana, vitoka ugonjwa, fitina, mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Weza lala nje. Hey. Mapenzi nayo yanaumiza moyo. Ila asante Pete.
Sania, una matatizo gani Sania? Mbona sikuelewi? Hizi siku mbili tatu sikuelewi kabisa ujue. Usitake kuniambia una mimba.
Dada, sijui nikwambieje. Dada, naomba unisamehe. Dada, nilikuwa nina mimba.
Toba, Mungu wangu. Huu uzururaji wako umezua jambo. Nilijua tu ndio utakavyovileta hivi.
Dada.
Sania, usitake kunichanganya. Usitake ukakiamsha kichaa changu ukanijua dada yako nikoje upande wa pili. Nisikilize kwa umakini. Unanisikia sijui ninachokwambia? Hapa sio kwako. Umenielewa? Hapa ni kwa mume wangu. Kama umezunguka zunguka huko kapaa mimba na vimtu vipumbavu vipumbavu visivyoeleweka, humu ndani unatoka. Jambo ni hili. Chagua jambo moja, kusuka ama kunyoa. Kama vipi, umlete huyo aliyokupa hiyo mimba hapa nyumbani, ajitambulishe tumjue, akapambane na mzigo wake. Si unanielewa? Ukishindwa kumleta, beba kilicho chako, kamtafuta huyo mpumbavu mwenzio. Nimemaliza.
Penda mwingine, mapenzi ni hisia, na yeye anampenda mwingine, moyo waumia. Utawi mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje.
Wewe, hebu njoo, nimekuona leo. Njoo, njoo, njoo mara moja hapa. Njoo hapa. Njoo hapa mara moja. Njoo, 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 kimbia, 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 kimbia. Fanya haraka. Wewe kijana uko wapi? Siku nyingi huonekani kuja kazini.
Nilikuwa na majukumu fulani.
Ulikuwa na majukumu gani?
Kuna sehemu nilikuwa nimeenda, sasa nikajikuta tu nimesafiri, sijatoa hata taarifa. Naomba
Mke wako ameshakuja mpaka ofisini, anakuta anakutafuta wewe, anasema umekutana na mwanamke mwingine ndio unakaa kule kwake. Sasa mimi nasema hivi, nimekupa siku mbili, usipoonekana kazini nitakufuta kazi kabisa.
na
Sina mjadala wowote ambao nakwambia.
mzee, samani, samani, samani.
Imeisha. Wewe nimemaliza.
Mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje. Hey. Mapenzi nayo yanaumiza moyo. Utawi mtaani hakuna amani, Weza lala ndani ukamka uko nje. Hey.
Wewe kofia na mambo ya ajabu nini? Wewe kimbia kimbia.
Yule msukule yule.
Wewe hebu hema kwanza. Nini?
Yule msukule Patrick yule. Nimemwona huko. Nimemwona huko.
Wewe.
Mtaani hakuna amani, ni maumivu tele. Weza lala ndani ukamka uko nje. Hey. Mapenzi nayo yanaumiza moyo. Oh, ila asante pete.
Mkuu, kuna tatizo. Msukule mmoja umetoka nje.
Ni kweli mkuu. Analozungumza Kofia ndivyo ilivyo. Msukule moja hayupo mpaka sasa.
Na ni msukule gani huko nje?
Patrick. Hakana kwa mfuata nini?
Hivi wewe unawezaje kung'ang'ana na mtu ambaye ana nguvu kuzidi hadi wewe?
Huyu kijana mimi. Ninapokuwa na wewe najiona mimi ndo mwenyewe, hata kama sina pesa najiona tajiri.
Naam. Oh, haleluya. Yaani ukisikia kunena kwa lugha ndio haya mahaba ni uwe.
Ai jamani, wewe ndio konda wa dereva na dereva gari langu.
Wow, yani ningepata mimi nahisi hata mbinguni siendi.
Tutaenda wote,
Nimeahirisha kwenda mbinguni.
tutaenda wote.
Kama ndo duniani pako hivi, wache waende wakaabudu na kusifu wenyewe.
Wewe
Nda.
umefuata nini hapa kwangu?
Nimemfuata mama yangu.
Kwani hapa mamako ndo yupo?
Hutaki kumtoa mama yangu. Sasa nataka nianze kukuaibisha na wewe. Ona na wewe baba mzima, umetelekeza familia yako huko kisa huyu mchawi. Ngoja nikusaidie.
Jamani.
Mke wangu Shani. Mke wangu Shani. Mke wangu Shani.
Mwanaume una maigizo wewe.
Naomba unisamee. Yaani
Umezunguka huko baada ya kuachwa na hivyo vichenchendi vyako ndo ukakumbuka kama mimi na umuhimu.
ungenisikiliza kwanza, ungenisikiliza kwanza yani.
Nikusikilize nini?
Dada ni nini?
Tolewe ukichaa hapa.
Shemeji nyamaza. Dada tafadhali tulia tumsikilize. Shemeji ni nini shida?
Ana shida gani? Ana maigizo tu hapa.
Nyamaza basi shemeji ni mtoto wa kiume, nyamaza, tulia kwanza.
Sikiza shemeji.
Tulia.
Huyu alikuwa na shoga yake, sawa?
Dada
Yule shoga yake sio alinifanyia vitu gani? Mimi nimejikuta niko kwake nimelala. Yaani kilichotokea kitu cha ajabu, yani mpaka nashindwa kujua yani ni nini. Sasa nakuja hapa dadako naye ananikataa.
shemeji basi nyamaza, acha kulia bana. Dada na wewe muelewe mwenzio.
Aha.
Shemeji mnyamaza sasa kwanza, nyamaza tutaongea. Wewe ni mtoto wa kiume, nyamaza. Nyamaza sasa. Dada, msikilize.
Ama kweli.
Dada, nisikilize. Mimi ndo mdogo wako, nisikilize. Kama ameamua kulia hivi ni mtoto wa kiume, hivi unahisi anaweza akakutia mpaka na machozi kweli dada?
Hivyo huyu unamjua? Mimi huyu ni mume wangu namjua mimi. Umesahau matukio aliokuwa ananipiga?
Dada, natambua matukio yaliokuwa anakupiga. Lakini muangalie, hivi ni siku zote anakuaga hivi. Umuone leo kabisa uko tofauti na analia. Nyamaza shemeji, nyamaza.
Ama kweli mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Tulia shemeji, tulia. Dada, acha bana. Acha kabisa.
Haya, nakusikiliza.
Shemeji, tulia.
Hebu nisimulie.
Yaani mimi nimejikuta tu niko kwa ule dada yule. Hata mimi sijui nilifikaje yani. Mimi nimejikuta tu niko pale, akatokea jitu la ajabu pale likanitoa. Yaani mpaka nashindwa kuongea yani kwamba kilitokea nini pale yani.
Shemeji,
Si unaona ujinga anaongea?
dada nisikilize.
Kwa hiyo lengo lako ni lipi?
Huyu sasa hivi ana shauku.
Unataka nini?
Yaani mimi nimerudi kwa mke wangu. Nimerudi kwa mke wangu hapa. Jeje. Yaani nije kwenye familia yangu mimi huko yani.
Shemeji, tulia. Dada, alafu huyu sasa hivi ana shauku. Hebu muangalie aelewi, yani kama amechanganyikiwa. Hebu aende kwanza akaoge, amalize, atulize hiyo akili ndo atatuhadisia vizuri. Hivi unafikiri hapo mtaelewana tofauti na kurumbana tu?
Wewe acha kuingilia mambo ya ndoa, uwezi ukajua hadi mwisho. Huyu ni mume wangu.
Dada sawa, mimi sitaki kuingilia mambo ya ndoa. Ila kwanza hebu msikilize kwanza. Kwani sasa ataeleza si yuko hapo kwani anakimbia?
Ehe. Baba, nikupe nafasi ya kukusikiliza.
Sasa
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa mume wangu?
nimerudi nyumbani kwangu yani tuendelee na maisha yani huko. Kwanza huko sintoenda tena yani. Yaani sirudi tena huko mimi. Alafu nilikuwa nakuuliza na Sania. Sania amekuja lini hapa? Sania, umekuja lini?
Shem, hayo yote nitakujibu jamani. Hebu nenda kwanza ndani ukaoge utulie.
Haya, mimi nimekusamehe, nifanyeje ndo baba wa familia, lakini sasa kuna jambo itabidi ulipokee.
Ni vihoja tu visivyo na maana vitokavyo kwa wanadamu, wanasahau anayebariki ni Maulana. Hata wakitia Yesu bado atabariki Maulana. Ila asante Pete.
Shikamoo mzee.
Shikamoo nini? Wewe kijana, nilikwambia je siku ya kwanza tulipokutana? Nilikwambia umalize siku mbili uje ofisini na ukuonekana. Leo ndio nakuja kutafuta nini hapo ofisini kwangu?
Samahani mzee, nilipata changamoto.
Nilikwambiaje? Wewe usikii maneno. Kwa hiyo leo nimekufuta kazi, sitaki kuona, toka nje. Toka nje kijana, sitaki kusikia mambo yako. Toka nje.
Taishije mzee?
Toka nje, nimesema toka nje.
Nenda kabisa, toka nje. Nimeshapata mfanyakazi mwingine.
Wivu, pete, fitina, maumivu, oh, pete, hila. Asante pete, oh, umenisaidia, oh, asante pete. Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina. Oh.
Vipi?
Karibu, hapa ndo nyumbani. Huyu ni dada, huyu ni shemeji.
Dada yako huyu?
Ndio. Mbona washangaa?
Hapana.
Aya, karibu.
Karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Karibu kiti cha hapa.
Sogea tu hapo, sogea. Karibu, usiogope, usiogope, karibu.
Sogea. Sogea.
Maulana, hata wakitia Yesu bado atabariki Maulana.
Dada. Huyu hapa ndo yule kijana niliyekwambia aliyeniokoa. Na pia ndio yule kijana ambaye niliamua kuanzisha naye mahusiano na kunitia ujauzito.
Mungu wangu. Nitaificha wapi sura yangu mimi? Ina maana ile mimba ulioniambia una mimba ni ya Senya?
Kuna nini?
Si mdogo wako ulikuwa umwambii, kwa nini ukumuuliza mapema?
Nisamee Shani. Sikujua, naomba unisamee.
Hii ni aibu gani ulionitia maishani mwangu?
Shani, sikujua, nisamee basi.
Ina maana nyie mnafahamiana? Mke wangu, mnafahamiana na huyu jamaa?
Ndio.
Mnafahamiana?
Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina, ugomvi, pete ila. Asante pete, unampenda.
Umeleta wapi huku?
Tulia. Kwanza naomba unisamehe. Nisamehe. Niliyafanya haya kwa hasira na kwa ujinga. Ila nimetambua kosa langu na nimejifunza. Utakapompata mama yako, naomba maisha mengine yaendelee. Tuishi kwa upendo na haya yote nimeyaacha. Nimeacha kuanzia sasa. Mama yako yupo.
Na uhakika mama yangu yupo huko?
Sikudanganya.
Basi kama mama yangu nitampata, nitakuwa sina shari nyingine na wewe. Unaweza ukaondoka nimfuate mama yangu. Pole sana mama.
Ulikuwa wapi mwanangu?
Nimepambana sana kwa ajili yako mama yangu.
Ulikuwa wapi?
Tunaweza tukaondoka kwenda nyumbani.
Asante pete. Uchawi, wivu wa mapenzi, ugonjwa, fitina, ugomvi, pete